Naam, habari ya usiku huu, karibu katika Habari Wikendi ukiwa nami Rose Mrutu. Kwanza ni muktasari.
Lakini na wewe saa nyingine matumizi yanakuwa ya ajabu.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la nyumba NHC asimamishwa kazi. Umoja wa Mataifa wawakumbuka walinda amani 14 waliouawa DRC baada ya kushambuliwa na waasi. Na chama cha ANC chaanza mchakato wa kumpata mwenyekiti wa kumrithi Jacob Zuma. Na moja kwa moja tunaanza taarifa yetu ambapo waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi ameagiza kusimamisha kazi kwa mkurugenzi mkuu wa shirika la nyumba la taifa NHC Nehemia Mchechu kupisha uchunguzi. Aidha, waziri Lukuvi ameiagiza bodi ya shirika la NHC kumsimamisha kazi mkurugenzi wa huduma za mkoa na utawala Raymond Mndolwa kuanzia leo ili kupisha uchunguzi wa tuhuma zinazowakabili. Taarifa hiyo imetolewa jioni ya leo na msemaji mkuu wa shirika wa serikali Dr. Hassan Abasi, ingawa hakuweka wazi tuhuma zinazowakabili. Hatua hiyo ya kusimamisha kazi kwa Mchechu imekuja siku chache baada ya hivi karibuni Rais Dr. John Magufuli kuitaka bodi na management ya shirika hilo la nyumba kujirekebisha kwa kuondokana na matumizi mabaya ya fedha. Rais Magufuli alitoa kauli hiyo wakati wa uzinduzi wa mradi wa ujenzi wa nyumba za makazi wa Iyumbu.
National Housing, mjitathmini, muende kwenye direction ninayoitaka, ili tunapofika mahali kukopesha, tukopeshe tukijua hizi ni kwa ajili ya kujenga nyumba, ni kwa ajili ya manufaa ya wana National Housing. Ninawapongeza, mnajua sana kujitangaza, ni kazi nzuri. Lakini ninafahamu pia National Housing kuna migogoro ndani yenu. Wapo watu wanaotaka ukurugenzi wako, wapo wanaokupiga vita kwa wivu wako, hawahitaji kukuona you are moving. Lakini na wewe saa nyingine matumizi yanakuwa ya ajabu, visumusumu ambavyo vinaleta mawazo mengi yapo. Unakuwa saa nyingine na shirika linalofanya shughuli hiyo hiyo ambayo ni ya kujenga nyumba, na wakati wewe ni mkurugenzi wa nyumba na ni shirika lako, unanunua viwanja kule, na wewe unakwenda unanunua maeneo fulani, unayaandika kwa majina fulani, tukichunguza tunakuta wewe ndio yako.
Kuharibika kwa kingo za bonde la mto Pangani kumesababisha maji kupungua na kupelekea kushuka kwa uzalishaji wa umeme katika vituo vya Pangani Falls na Hale vilivyoko mkoani Tanga ambavyo vinategemea maji ya mto huo kuzalisha umeme. Kauli hiyo imetolewa na meneja wa vituo vya Pangani Hydro System Mhandisi Steven Mahenda wakati wa ziara ya naibu waziri wa nishati aliyoifanya katika vituo hivyo, ambapo ameelezwa kuwa kinachosababisha kingo za mto huo kuharibika ni shughuli za kibinadamu zinazofanywa kwenye maeneo hayo. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Naibu Waziri wa Nishati Subira Mgalu amefanya ziara katika kituo hiki cha kufua umeme cha Hale ili kujionea utendaji kazi wake pamoja na changamoto. Katika ziara hiyo, naibu waziri huyo pia ametembelea kituo cha kufua umeme cha Pangani Falls ambacho pia changamoto yake ni kupungua kwa uzalishaji kutoka megawati 68 na kufikia 25 mpaka 30.
Kwa nyumba ya Mungu uwezo wa kituo ni megawati 8, lakini hatuwezi kuzalisha megawati 8 hizo kutokana na kwamba tukizalisha megawati 8 maji mengi yanapotea, inasababisha mafuriko kwenye mito, kiasi kwamba kwa sasa hivi uwezo mkubwa wa kuzalisha kutokea nyumba ya Mungu ni megawati 4.
Na kwa hali tunaweza kuzalisha megawati 8. Hii inachangia ni kutokana na uharibifu, ni ubovu wa uchakavu wa mashine za Hale, na pia maji yanayopatikana kwenye mto ni machache.
Kufuatia changamoto hiyo, naibu waziri wa nishati Subira Mgalu akatoa wito kwa viongozi wa kata na vitongoji kwa kushirikiana na TANESCO kuhakikisha wanakomesha uharibifu kwenye kingo za mito.
Na naomba niwaombe wenzetu wa bonde la Mto Pangani na mabonde mengine yote ambayo tunazalisha umeme kwa maji na viongozi wa maeneo hayo wa serikali za mitaa kwamba tuendelee kushirikiana na shirika letu la TANESCO na sisi pia Wizara ya Nishati, lakini pia na Wizara ya Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, kwa kuhakikisha kwamba wale wote wanaochangia uharibifu wa mazingira kwamba wanafikishwa kwenye vyombo vya kisheria na hatua kali zinachukuliwa na adhabu.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.
Umoja wa Mataifa umesema utatoa ushirikiano wa kutosha ili kufanikisha uchunguzi unaoendelea wa tukio la kuuawa kwa walinda amani 14 wa Tanzania wa kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tamko hilo limetolewa na mkuu wa operesheni za ulinzi wa amani za Umoja wa Mataifa Jean Pierre Lacroix alipokuwa mjini Goma wakati wa tukio la kuwakumbuka walinda amani hao waliouawa hivi karibuni. Lacroix amesema wakati matokeo ya uchunguzi huo yakisubiriwa, Umoja wa Mataifa pia umewawekea vikwazo watakaothibitika kufanya mauaji ya walinda amani hao 14 ambao ni askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Mkuu huyo wa operesheni ya ulinzi wa amani za Umoja wa Mataifa akiwa ameambatana na balozi wa Tanzania nchini DRC Ignas Mela huko Goma kwenye jimbo la Kivu Kaskazini, wamewaongoza walinda amani na maafisa mbalimbali wa UN kuwaenzi marehemu hao 14 waliouawa. Kabla ya tukio hilo la kuwaenzi walinda amani 14, mkuu wa operesheni za ulinzi wa amani za Umoja wa Mataifa Jean Pierre Lacroix amewatembelea na kuwajulia hali walinda amani waliojeruhiwa katika shambulio hilo la waasi, ambapo majeruhi hao wanaendelea na matibabu katika hospitali mjini Goma. Serikali imeiagiza bodi ya kahawa nchini TCB kubuni mikakati mipya itakayosaidia kuleta mapinduzi makubwa katika sekta ya kahawa ambayo inazorota kwa karibu muongo mmoja sasa. Agizo la serikali limetolewa mkoani Kilimanjaro na naibu waziri wa kilimo Dr. Mary Mwanjelwa kutokana na bodi hiyo kuwa ndio yenye wajibu wa kusimamia maendeleo ya zao la kahawa ikiwa na soko. Mwandishi wetu Inos Masanja anatupa taarifa zaidi.
Hakuna ubishi tena kuwa nguvu ya kahawa iliyokuwepo miongo mitatu iliyopita haipo tena, na hii imesababishwa na kuporomoka kwa bei ya zao hilo katika soko la dunia. Zipo sababu kadhaa zinazochochea anguko hilo, kubwa kati ya hizo ikiwa ni ukosefu wa huduma za ugani, kushuka kwa ubora na kukosekana kwa msukumo katika kupeleka teknolojia mpya za kuzalisha kahawa. Hayo yamemsukuma naibu waziri wa kilimo Dr. Mary Mwanjelwa kutembelea makao makuu ya bodi ya kahawa nchini TCB.
Tunachowahitaji nyinyi kama bodi ya kahawa, muwe wabunifu, muwe strategic thinker. You should think outside the box, kwamba hivyo ni kwa nini Robusta yetu, hivyo ni kwa nini Arabica yetu, nchi za nje soko sio zuri.
Kaimu mkurugenzi wa bodi hiyo Prims Kimario anaeleza udhaifu katika vyama vya ushirika kuwa ni miongoni mwa changamoto.
Kinachojitokeza sio hivi. Vikundi vingi unakuta vina influence ya mwenyekiti na katibu, wanaenda benki kukopa, wananunua kahawa kwa mkulima yoyote yule kama mnunuzi binafsi.
Hata hivyo, wadau wa kahawa wanaona kana kwamba serikali bado haijawekeza vya kutosha kunusuru zao hilo.
Ni kwamba soko la direct linaelekea kuyumbisha soko la mnada. Kwa hiyo uwazi wa kahawa, biashara kahawa huko kwenye mnada, sio kwenye direct.
Tanzania yenye zaidi ya kaya 450,000 zinazolima kahawa imekuwa ikizalisha hadi tani 50,000 kwa mwaka, ilhali eneo linalolima kahawa nchini linaweza kuzalisha hadi tani 200,000. Inos Masanja, Azam News, Moshi.
Tukisalia kwenye kilimo cha kahawa, mkoa wa Kagera unakabiliwa na utoroshwaji wa zao hilo kwa njia ya magendo, wakati huu ambapo serikali imeweka msisitizo wa kuinua sekta ya viwanda na kuongeza thamani ya mazao. Hali hiyo imebainishwa na mkulima na mwekezaji wa kiwanda cha kusindika kahawa cha Amimza kilichopo Bukoba, ambapo alitembelewa na kamati za ulinzi na usalama kutoka mikoa 10 ambazo zipo ziarani mkoani Kagera. Taarifa zaidi na Junior Mwemezi.
Hili ni shamba la mibuni ambalo liko hapa katika manispaa ya Bukoba, linamilikiwa na mkulima Amili Hamza, lakini changamoto kubwa ni utoroshaji wa kahawa kwa njia ya magendo.
Tuna tatizo la magendo ya kahawa ambayo inavuka kwenda nchi jirani. Kwa hiyo figures tulizo nazo ya kitaifa kabisa, hatujui ni kiasi gani halisi inayovuka kwenda nchi jirani.
Kufuatia mkulima huyu kuamua kujikita katika usindikaji wa kahawa, wakuu wa mikoa 10 ambao wapo mkoani Kagera wamefika katika kiwanda hiki cha Amili Amza kilichopo hapa katika manispaa ya Bukoba.
Hapa kutakuwa kuongezeko kwa thamani ya mazao yanatoka hapa, hatupeleki hivi hivyo kama ilivyo kahawa inapata thamani hapa hapa. Kwa hiyo kuta mlango na halmashauri zetu nazo zinapata mapato hapa. Kuna service levy inalipwa hapa, kuna produce cess inalipwa hapa na mapato mengine mengi ya serikali. Kwa hiyo
Tunapouza tu kahawa nje, mkulima hanufaiki chochote, lakini hapa wakichakata na kutengeneza kahawa, basi mkulima ananufaika.
Kwa haya ambayo yanatajwa kuwa ni mafanikio makubwa kwenye sekta ya viwanda kwenye mkoa, sisi tunasema tuko kwenye kujifunza tena infrastructure stage. Kwa hapa tumekuja kujifunza kwa waliofanikiwa.
Ninaamini tunakwenda na dira pia ambayo taifa na serikali inaelekea huko, kuwa na uchumi wa kati, uchumi wa viwanda ambavyo inahitajia kuwa na mshikamano mkubwa kabisa.
Kutoka hapa katika shamba la mibuni ambalo lipo katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, mimi naitwa Junior Mwemezi wa Azam News.
Chama tawala nchini Afrika Kusini, African National Congress ANC, kimeanza mchakato wa kumchagua kiongozi mpya wa chama hicho atakayechukua nafasi ya Rais Jacob Zuma. Wagombea wawili wakubwa wanaopewa nafasi ya kumrithi Rais Zuma aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho ni naibu rais wa sasa Cyril Ramaphosa na waziri wa zamani Nkosazana Dlamini Zuma aliyekuwa mke wa zamani wa Rais Zuma. Yeyote atakayeshinda nafasi ya mwenyekiti wa chama cha ANC huenda akarithi kiti cha rais wa Afrika Kusini baada ya Zuma. Lakini ushindani mkali kati ya wagombea hao wawili umesababisha wasiwasi kuwa huenda ANC ikagawanyika kabla ya uchaguzi wa mwaka 2019. Rais Zuma ataendelea kuwa kiongozi wa taifa hilo hadi utakapofanyika uchaguzi mkuu mwaka 2019. Amekuwa madarakani tangu mwaka 2009 na Afrika Kusini ina ukomo wa uongozi wa rais wa vipindi vya miaka 5. Na bado naendelea kuwa nami katika Habari Weekend. Mimi ni Rose Mrutu, nitarudi muda mfupi ujao. Naam, nimerejea tena katika Habari Weekend na sasa ni wasaa wa makala ya Nyenzo na Hassan Mhelela.
Imezoeleka kuona miradi mikubwa ya umeme jua ikijengwa ardhini namna hii, na majumbani vioo vya kunasa jua hufungwa juu ya paa. Lakini sasa wanasayansi wanaamini sehemu nzuri zaidi huenda ikawa juu ya maji, mfano baharini, kwenye ziwa au hata mabwawa. Nchini Singapore, mradi mkubwa wa majaribio unatumika kusoma mwenendo wa vioo vya kunasa nishati vinavyoelea juu ya bahari.
It's a system that
Hakika tunayo furaha kubwa sana kuona mradi huu mkubwa wa paneli za umeme jua zieleazo baharini ukijengwa Singapore. Kama unavyojua, Singapore ni mojawapo ya nchi zenye ardhi finyu, na hii inatupatia uwanja mwingine kando na mapaa ya nyumba kuweza kuzalisha umeme wa jua.
Kutokana na maeneo mengi ya mijini kuwa finyu, wataalamu wamekuwa wakibuni mbinu mbalimbali za kutumia nafasi kwa ufanisi. Mradi huu umejengwa ufukweni na wataalamu wanasema kwa kufanya hivyo uzalishaji wa umeme unaongezeka kwa zaidi ya asilimia 11 ukilinganisha na inayowekwa juu ya paa au kwingineko ardhini.
Kampuni kubwa ya vifaa vya umeme duniani ya ABB ndiyo inayounda baadhi ya vifaa muhimu vinavyotumika katika nyenzo hii ya majaribio, eneo lenye ukubwa wa ekari takriban 2.5 hivi.
5 years ago, this.
Miaka 5 iliyopita mradi huu ulikuwa hata haujaanza. Tunaona huu mradi kuwa ni fursa ya kupata umeme jua katika maeneo yenye nafasi ndogo au kufikisha umeme usiokuwa wa gridi na umeme katika visiwa. Huenda ikawa ni shamba la thamani kubwa. Usingependa kuweka vioo hivi vya kunasa umeme jua. Kwa hiyo hakika tunaona ni mfumo wenye fursa kubwa.
So we really see this as a big, big growth area.
Umeme unaotoka eneo hili unaweza kutosheleza mahitaji ya nyumba 250 hivi, lakini inaweza kuwa nyumba nyingi zaidi kwa wasiokuwa na vifaa vingi vya umeme. Na hilo ndilo hasa lengo, eneo dogo kuhudumia watu wengi. Mradi huu wa majaribio wenye uwezo wa kuzalisha megawati 1 unatarajiwa kutoa majibu ambayo huenda yakaleta mapinduzi makubwa jinsi ya kutumia maji kupooza vioo na kuongeza ufanisi katika uzalishaji wa umeme jua. Wakati nchi nyingi duniani zikijitahidi na kujitathmini mahitaji yao ya nishati kwa kuzingatia mabadiliko ya tabia nchi na ongezeko la watu, wataalamu wanatumai kuwa nchi zenye maji mengi kama Tanzania na hata visiwa, tukiangalia kule Zanzibar, Mafia na kwingineko, hii ndiyo inaweza kuwa njia nzuri ya kupata umeme jua kwa kutumia nafasi ambayo vinginevyo usingeweza kuipata. Kutoka makala ya Nyenzo, naitwa Hassan Mhelela.
Naam, kutokana na kukithiri kwa vitendo vya wanafunzi kupata mimba katika shule ya sekondari ya Sovi mkoani Njombe, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako ameungana na wakazi wa eneo hilo kuchangisha fedha kwa ajili ya ujenzi wa mabweni ya shule ili kuondoa changamoto hiyo. Emmanuel Kalembo anatuarifu zaidi.
Waziri Joyce Ndalichako ameungana na viongozi pamoja na wananchi wanaozunguka shule hii ya sekondari ya Sovi kufanya changizo la ujenzi wa mabweni ya wasichana wa shule hii iliyopo katika kata ya Mtwango ili kuondoa changamoto zinazowakabili.
Baadhi yenu wamekatisha masomo kwa sababu ya kujiingiza katika masuala ya mapenzi, lakini na hawa ambao wamewakatisha masomo nimeambiwa nao wameingia mtini. Kwa hiyo kwa sababu mna mifano, naomba msiingie katika mtego, msije mkaingia majaribuni.
Sababu kubwa iliyochochea kufanyika kwa changizo la fedha kwa ajili ya ujenzi wa mabweni ya wasichana wa shule hii ya sekondari ya Sovi ni kutokana na kukithiri kwa vitendo vya wanafunzi hao kupata mimba, ambapo kwa mwaka huu pekee wanafunzi 8 wa shule hii, ambao kati yao wanafunzi 6 walishindwa kufanya mtihani wao wa mwisho.
Baadhi ya miaka tatizo hili lilikuwa linajitokeza mimba chache, unaweza kupata mimba moja, mbili au wakati mwingine usipate kabisa. Lakini mwaka huu 2007 hali imekuwa ni mbaya zaidi. Tumepata kesi 8 na wahanga wakubwa ni wanafunzi wa kidato cha 4.
Baadhi ya wanafunzi wa kike wa shule hii ya Sovi wanaelezea matumaini yao ya kuwepo kwa mabweni.
Kwa mfano wale wenye uwezo wanatusaidia sisi ambao hatuna uwezo wa kivile. Kwa hivyo nahisi kuchangia kujenga kwa ile bweni kutatusaidia sisi wanafunzi wa kike.
Katika changizo hili la mabweni, zaidi ya shilingi milioni 100 zimekusanywa pamoja na vifaa mbalimbali vya ujenzi ili kukamilisha zoezi hilo. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA limesema hawatasita kuwachukulia hatua watu wanaoeneza taarifa zinazodaiwa kuwa na upotoshwaji kwenye mitandao ya kijamii na kulichafua baraza hilo. Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu ya BAKWATA Sheikh Hamis Mataka amesema zipo taarifa zinazosambazwa kwenye mitandao ya kijamii zikiwa na ujumbe wa tishio la kumuondoa Shehe Mkuu wa Tanzania Mufti Abubakar Zuberi, jambo ambalo halina ukweli.
Na wale wote watakaobainika kukwaza juhudi hizi kwa kuzusha fitna na kula njama ya kulivuruga baraza, BAKWATA itawachukulia hatua stahiki bila ya kuangalia sura wala nafasi zao katika baraza au katika jamii.
Wakati huo huo, Shehe Hamis Mataka ametolea ufafanuzi wa mgogoro uliopo wa walimu wa shule ya sekondari ya Bondeni iliyopo jijini Arusha kutokana na kiasi cha fedha ambazo baraza hilo linadaiwa kama malimbikizo ya mishahara.
Kwa kuna milioni 176. Haya ni madai ya jumla ya wafanyakazi. Makao makuu ni makao makuu.
Kwa sababu issue hapa ni wafanyakazi wa makao makuu. Lile la Arusha nilikwambia si syndicate yake na lile kisha.
Tetemeko kubwa la ardhi limeikumba kisiwa cha Java chenye idadi kubwa ya watu nchini Indonesia Ijumaa usiku na kuua watu wawili na kuharibu makazi na miundombinu karibu na kitovu cha tetemeko hilo. Tetemeko hilo lililokuwa na ukubwa wa 6.5 katika kipimo cha matetemeko ya ardhi lililopigwa usiku wa manane na kusikika kisiwani kote, ikiwa ni pamoja na umbali wa karibu kilomita 200 nje ya mji mkuu wa Jakarta. Beni Mwang'onda anatuarifu zaidi.
Mitikisiko mikubwa ya tetemeko hilo ilidumu kwa sekunde 30. Hospitali ya Banyumas imekumbwa na tetemeko hilo la ardhi na kusababisha uharibifu katika vyumba vya kutolea matibabu na kuathiri huduma za tiba.
Tetemeko hili la ardhi limesababisha hospitali ya Banyumas kuharibiwa vibaya, hususan katika chumba cha jengo la dharura lenye ghorofa tatu. Katika ghorofa ya kwanza, uharibifu umetokea katika chumba cha dharura na chumba cha matibabu ya mionzi. Ghorofa ya pili ni chumba cha matibabu ya figo yenye vyumba 34 ambapo wagonjwa 50 wanaweza kuhudumiwa kwa siku.
50 per hari.
Hospitali kadhaa ikiwa ni pamoja na Banyumas zimeharibiwa kutokana na mtikisiko wa tetemeko hilo na wagonjwa kulazimika kuhamishwa.
Membuat pelayanan
Uharibifu huu utaathiri huduma zetu kwa kiasi fulani, kwa sababu jengo lililoharibiwa ni chombo muhimu kwa wagonjwa.
Penunjang untuk diagnosa seorang pasien.
Indonesia mara kwa mara imekuwa ikikumbwa na matetemeko ya ardhi na milipuko ya volkano kutokana na jiografia yake ya kuwa katika gurudumu la moto la Pacific. Ben Mwang'onda, Azam News.
Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma ACP Martin Otieno amempandisha cheo aliyekuwa Koplo Tamali Moses na kuwa sergeant wa polisi, ikiwa ni agizo la IGP Simon Sirro kufuatia umahiri mkubwa alioonyesha wakati wa mazoezi ya utayari alipoongoza kundi lake la uchomaji singe wakati IGP Sirro akikagua makundi mbalimbali Desemba 12 katika viwanja vya FFU mkoani Kigoma. Taarifa kamili na Jacob Ruviro.
Ni gwaride maalum kumtunuku cheo cha sergeant aliyekuwa Koplo WP Tamali Moses mara baada ya kuonyesha ustadi mkubwa katika mazoezi yake ya utayari wakati ambapo IGP Sirro alikuwa mkoani Kigoma Jumanne ya tarehe 12 na kuagizwa kupandishwa cheo.
Kwa niaba ya Inspekta Jenerali wa Polisi, Kamanda wa Polisi mkoa wa Kigoma anakuvisha cheo hicho kutoka koplo wa polisi na kuwa sergeant wa polisi.
Najisikiaje?
Nina furaha sana. Nina furaha sana.
Na ina maana sisi inatuonyesha kwamba ni morali. Awapandisha morali askari wote wa polisi wa mkoa wa Kigoma.
Na hivi ndivyo gwaride maalum la kumtunuku cheo WP Tamali Moses kuwa sergeant badala ya koplo limehitimishwa katika makao makuu ya polisi hapa mkoani Kigoma. Mimi ni Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.
Namna sasa tupate utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo.
Habari za usiku huu mtazamaji wa Azam 2, karibu katika taarifa utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Mimi ni Fatma Mohamed. Usiku wa leo tunatarajia hali ya mawingu, mvua pamoja na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, magharibi mwa nchi pamoja na maeneo ya nyanda za juu kusini. Hali hiyo pia inatarajiwa katika mkoa wa Mtwara. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini tunatarajia kutakuwa kuna hali ya mawingu pamoja na mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo mengine yaliyosalia yataendelea kuwa ni makavu. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani yote ukitokea kaskazini mashariki.
Hapo kesho tunatarajia hali ya mawingu, mvua pamoja na ngurumo za radi katika jiji la Dar es Salaam, huku visiwa vya Pemba, Unguja pamoja na mkoa wa Tanga tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini tunatarajia hali ya ukavu ikiwa imeambatana na vipindi virefu vya jua. Kiwango cha juu cha joto kufika nyuzi joto 32 katika mkoa wa Kilimanjaro. Maeneo yanayozunguka ziwa Victoria tunatarajia kutakuwa kuna hali ya mawingu, mvua pamoja na ngurumo za radi zikiwa zimeambatana na vipindi vya jua. Magharibi mwa nchi katika mikoa ya Kigoma, Tabora pamoja na mkoa wa Rukwa, mji wa Sumbawanga tunatarajia kutakuwa kuna hali ya mawingu, mvua pamoja na ngurumo za radi katika maeneo machache. Mkoa wa Singida tunatarajia hali hiyo pia ya mawingu, mvua pamoja na ngurumo za radi, huku mkoa wa Dodoma ukiwa ni mkavu umeambatana na vipindi virefu vya jua. Mkoa wa Morogoro hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kusini katika mikoa ya Mbeya, Iringa pamoja na mkoa wa Rukwa, mji wa Songea tunatarajia hali ya mvua, mawingu pamoja na ngurumo za radi katika maeneo machache. Pia tunatarajia hali ya mvua kubwa za muda mfupi katika maeneo haya. Pwani ya kusini katika mikoa ya Lindi pamoja na Mtwara, hali ya mawingu, mvua pamoja na ngurumo za radi katika maeneo machache, na pia tunatarajia mvua kubwa za muda mfupi katika baadhi ya maeneo. Asante kwa kufuatilia utabiri huu. Mimi ni Fatma Mohamed, alamsiki.
Naam, kabla ya kuhitimisha habari wikendi usiku huu, tujikumbushe yale tuliokuwa nayo katika taarifa yetu ya habari.
Lakini na wewe saa nyingine matumizi yanakuwa ya ajabu.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la nyumba NHC asimamishwa kazi. Umoja wa Mataifa wawakumbuka walinda amani 14 waliouawa DRC baada ya kushambuliwa na waasi. Na chama cha ANC chaanza mchakato wa kumpata mwenyekiti wa kumrithi Jacob Zuma. Naam, kwa nukta hiyo sina la ziada. Ulikuwa nami Rosi Mrutu. Muda mfupi ujao utakuwa naye Hashim Ibwe katika Mshike Mshike Viwanjani.